Binti wa thamani na kijana mwenye nguvu. Binti wa thamani na kijana mwenye nguvu. Ninaamini kila mtu anafahamu maana ya thamani, na kwa sababu tunamzungumzia kijana katika aspect ya wokovu ama katika aspect ya kuwa na Mungu ndani yake, kwa hiyo tunazungumzia uthamani wa huyu binti au nguvu ya huyu kijana, lakini ikiwa with respect to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo uthamani ama thamani maana yake ni ubora wa kijana, ni heshima ya kijana ambayo anakuwa nayo ndani ya Kristo. Biblia imesema kwamba mtu atakayenitumikia nitamheshimu. Maana yake Mungu atamheshimisha. Kwa hiyo heshima yako, thamani yako ipo kwa sababu uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wote wanawake, vijana kwa watoto walitandika mavazi yao, wakatandika kanga zao, wakatandika mitende ili Yesu aweze kupita akiwa na mwanapunda. Kwa hiyo uthamani wa yule punda, heshima ya yule punda ni kwa sababu alimbeba Yesu ndani yake. Kwa hiyo kama siku ya pili punda angerudi, amemwacha Yesu nyumbani, punda angerudi peke yake, maana yake asingetandikiwa ile mitende na uhakika asilimia 999. Kwa hiyo uthamani wako binti, nguvu yako kijana, uthamani wako kijana upo kwa sababu umembeba Yesu. Ndio naanzia hapo kwamba thamani ya kijana, thamani ya binti, na kama itakuwepo basi haitakuwa na muda mrefu, itakuwa ni ya muda mfupi tu, kwa sababu mafanikio yoyote ama heshima yoyote ambayo unaipata nje ya Kristo Yesu haijawahi kudumu na haitakuja kudumu. Lakini heshima unayoipata ndani ya Kristo Yesu inadumu na inaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nikiona binti hajitunzi, ukiona kijana hajitunzi, ni kwa sababu hajajua thamani aliyonayo, hajajua gharama iliyotolewa ili yeye awe na thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uweze kujua ama uweze kuwa na bidii ya kujitunza ama kujiheshimu ama kuishi maisha ya utakatifu, cha kwanza lazima ujue thamani yako imetokana na kitu gani.
Amen.
Mfano mwepesi kabisa,